Ndugu mtangazaji, nataka nikupe mfano mmoja. Wewe ni mwenyeji wa Mwanza? Nataka nikupe mfano huu kwa sababu sisi tumesoma na walimu wanayefahamu vizuri falsafa. Ukimchukua mtoto wa primary Nyakurunduma, ukamchukua mtoto wa primary Mswahili, ukamchukua mtoto wa primary wa Iseni, waliokuwa wa mwisho, ukiwapa mtihani lazima wa mwisho wapatikane. Kwa hiyo hata hawa kwenye mashindano tuliokuwa nao, hawa walikuwa ni underdog. Wameenda kwenye mashindano ya watu wa underdog. Lazima apatikane wa kwanza, apatikane na wa mwisho. Kwa hiyo kwenye hili jambo usiwaze. Yaani wale walioferi ukiwakutanisha ukawapa mtihani, bado wa mwisho atapatikana. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida kwenye sport. Kwa hiyo jambo hili sisi hatuwezi kushangaa kama wana Simba. Ni jambo la kawaida. Falsafa ya kusema kwa Mkapa hatoki mtu, hiyo ni falsafa ya Simba. Yanga wanaiga. Tumepiga timu majiant zimepigwa pigwa tu pale. Ukisema Tanzania mpira wa Brazil utaigusa Simba. Kwa hiyo si tunachokisema kama Watanzania, tunawaambia wakachange karata zao vizuri, wailetee heshima nchi, ila wakibweteka itakuwa ni aibu. Hata haya magoli ya mama, anasema goli moja milioni 20, itakuwa ni aibu. Na kwa bahati mbaya nikukumbushe, mwaka 93 Mwinyi alikuwa mgeni rasmi, mpaka aliwahi kututukana. Akasema ukishabikia mpira wa Tanzania ni sawa na kichwa cha mwenda wazimu. Tulipigwa na mgeni rasmi akiwa ni rais. Kwa hiyo na hili waende nalo vizuri, isiwe aibu ikajirudia kama mwaka 93. Kwa hiyo ya kwangu, maoni yangu yalikuwa ni hayo, ndugu mtangazaji.
Lakini umesema kwamba wao wapo katika, unaweza kusema kombe la watu waliofeli. Msimu uliopita ulishiriki michuano hiyo na ukaishia robo fainali, lakini wao wamefika mpaka hatua ya fainali. Je, wewe ule msimu wao watasema kwamba mbona ulishindwa?
Ndugu mtangazaji, nishakwambia kwenye haya mashindano nimekupa mfano wa wanafunzi wanaokuwa wa mwisho kwenye shule karibia 4. Ukiwapa tena mtihani lazima wa kwanza apatikane. Kwa hiyo wakati ule hata sisi tulifeli kwenye yale mashindano. Unaona? Sasa sisi tumekuwa miaka 5 tunatolewa robo finali. Kwa hiyo huoni kama Simba ina kiwango kikubwa? Ina kiwango kikubwa. Na Simba ndio inawakilisha Tanzania kupeleka timu 4 mara 5 mfululizo. Hawa wengine wanarukaruka tu. Sasa ndio maana nimekuambia ukichukua hiki kizazi cha mwaka 2000, historia ya mpira wengi hawaijui, wanafuata ushabiki. Kwa hiyo utegemee mpira Tanzania kuwa kiwango cha juu sana baada ya watu kuwa wanajifunza makosa. Nilikosea wapi, natakiwa nifanye marekebisho wapi. Mwisho wa siku kilabu bingwa. Sisi ndoto yetu ni kuona kilabu bingwa inaletwa Tanzania. Ndio ndoto yetu na ndio falsafa ya Simba. Mwakani usishangae ukarudi hapa ukaniambia, mzee, uliwahi kuniambia hili jambo. Sisi tunajifunza pale tulipokosea. Tumekosea wapi, tunafanya marekebisho wapi. Mwisho wa siku kitafuta samba Tanzania, samba la moja cha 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 samba roketo. Wakongomani wanasema samba roketo ni Simba Sport Club. Zaidi ya hapo haipo timu nyingine. Ya kwangu maoni yangu yalikuwa ni hayo.